Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
We are not stupid na sisi sio waoga. Sasa Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Siku za mwizi zimeisha.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, don't try to swipe up this video. William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Guys, hebu like video kwanza. Like video. Then kama hii ni mara yako kwanza kupata video, hakikisha umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na sitaki uswipe hii video. Nataka nikuonyeshe vile William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, ameweza kureactia Gen Z ambao wako wanaweza kujaribu kuchora nani huyu Samia Suluhu, the President of the Republic of Tanzania. Unaona watazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Unaona venye umechora, hebu tazama kwa hii picha, then uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa country gani. Unaona watazamaji wangu, na sitaki uswipe hii video, hebu tazama kisha uniambie pale kwenye comment section.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.